Ni kiumbe cha ajabu chenye ghadhabu, kinaua watoto na watu wazima. Mziki wake sio wa kupima, watu wakae wanaishi kwa mashaka wima wima, mpaka shambani wanapata tabu wa kulima, na chakula chake kikuu ni damu na nyama. Kweli hapa ni hatari kwenye hizi zama. Movie yetu inaanza kutuonesha binti mdogo ambaye anaitwa Oliver akiwa amekuja pandezi hapa za maktaba kuchukua kitabu na kwenda kusomea nyumbani. Ni mtoto mdogo lakini anapenda kusoma, na ndio maana ana akili pana kama mtu mzima. Hii hapa maktaba ni kubwa, kile kitabu ambacho utakuwa unakitaka basi lazima utakipata tu. Kuna hadi vitabu ambavyo vinaelezea jinsi ya kufufua wafu. Oliver akiwa katika harakati zake za kutafuta vitabu ambavyo vitamfaa kuna navyo kusomea nyumbani, amejikuta amefika sehemu ambayo hairuhusiwi mtu mwingine kufika bila ruhusa ya wahusika. Akitazama huku na kule, anaona hakuna mtu yeyote yule ambaye anamwangalia wala kumtazama. Anajiuliza kwa nini sehemu zingine tunaruhusiwa tuingie, lakini humo haturuhusu tuingie? Hapa ni lazima kuna siri ambayo hataki tuijue. Oliver kanyata taratibu mpaka kwenye hiki hapa chumba. Ila anatazama anakutana na mfuko mweusi wa Rambo. Akauchukua na kuanza kufungua ajue ndani kuna nini. Anacheki anakuta kitabu, na sio tu kitabu bali ni kitabu cha ajabu. Kitabu kina sura mbaya ajabu mpaka kinatisha. Akiwa anafungua ile loki ya kitabu, bahati mbaya loki ikamchana na kuanza kutiririka damu kuangukia kwenye kile kitabu. Kuna viumbe hatari ambavyo tayari vilishaga uawa na kufungwa kupitia hiki hapa kitabu. Sasa kile kitendo cha Oliver kukifungua na zile damu kwanza kutiririka pale kwenye kile kitabu, ila hapo tayari imeshakuwa tatizo. Maana vitu ambavyo vilikuwa vimededi vitafufuka, na hata vile ambavyo havina uhai navyo vitaanza kupata uhai na kuwa hai, na watu pia wataanza kufa kiajabu ajabu tu. Pande hizi hapo za shambani kuna wapo mwanasesele ambao huwa unatumika kulindia ndege lakini pia nyani. Kwa hiyo naye tayari ameshageuka na kuwa kiumbe cha ajabu ambacho kinaweza kusababisha mauti ya watu. Mwanasesele tayari ameshakuwa kiumbe wa hatari. Oliver akabeba kile kitabu na kuanza kurudi nacho nyumbani kwa ajili ya kwenda kujisomea. Ndio hivyo amechukua, lakini hajui kama tayari alilofanya ni kosa. Pande hizi hapa za shambani yule pale mwanasesele ambaye amebadilika na kuwa kiumbe cha ajabu tayari kashaanza kupiga doria za kuwasaka watu waweze kuwaua. Ukionekana tu umekatisha pande hizi hapa za shambani, basi wewe wako utakuwa mali ya hiki hapa kiumbe. Hiki hapa kiumbe kichwani kimevaa mpama kitaki lawama, lina roho mbaya kama Osama, na chini limevalia overall kama jokeli. Ukikuta unapigwa mpaka ufe hata ukisema msoli. Oliver akiwapa kwa anasikia kuna mtu anabisha hodi kule nje, anagonga mlango kwa nguvu. Oliver akaanza kuogopa. Baadaye mamake akasema, Oliver, hebu nifungulie mlango. Oliver kusikia hivyo akaenda kufungua, maana ule ugongaji wa mamake kidogo ulikuwa unamtisha na ndio maana alikuwa anaogopa kwenda kufungua mlango. Akafungua, mamake akaingia ndani. Kiumbe kimetoka kule kwenye mashamba na kuja kwenye makazi ya watu. Ile kiumbe kinapiga jicho kwenye makazi ya kina Oliver. Kinaona nje kuna shoka iko pale karibia na lile boga. Ikasogea na kwenda kuchukua ile pale shoka kwa ajili ya shughuli ya kuwapasulia watu mavichwa. Oliver akiwa na mamake wakatoka nyumbani kwao na kwenda kutembea tembea maeneo fulani vya porini. Haya hapa maeneo ni mazuri lakini pia ni safi. Oliver akiwapa na mamake, mamake akawa anamwambia hebu tuondoke hapa sehemu. Kuna kitu nimehisi kama hakipo sawa hivi. Lakini kabla hata hajafanya maamuzi ya kuondoka, mamake Oliver akapigwa shoka ya kichwa, ubongo lote likafumuka. Ubongo ukalia tocho, akalamba mchanga. Kiumbe baada ya kumuua mamake Oliver, sasa akaanza kumwinda Oliver mwenyewe. Oliver akakamatwa na akapigwa shoka ya kichwa. Kiumbe kikasogea pale ambapo kuna lile begi ambalo aliweka Oliver na kuchukua kile kitabu ambacho kipo ndani yake. Ni kile kitabu ambacho kina miujiza ya kuweza kufufua mtu lakini pia kuua mtu. Kiumbe kikachukua mwili wa Oliver na kuanza kuingia nao ndani ya shamba la mahindi. Maana tayari ameshakuwa mfu tayari. Wapo mwili unaenda kutengenezwa kitoweo cha kesho asubuhi. Wakati wa asubuhi unakunywa chai na maandazi ya ngano. Basi hapa kiumbe kinakula maini pamoja na ubongo. Na wapo kawa mwisho wa maisha ya Oliver lakini pia maisha ya mamake. Yapo movie inatuonyesha faida na hasara za kudadisi kila kitu ambacho tunakuwa tunakutana nacho. Na moja ya faida ya kuwa mdadisi ni kwamba unakuwa na ufahamu mkubwa wa mambo. Lakini pia changamoto yake ni kwamba unakuwa unakutana na mabalaa ambayo hayana kikomo, ambayo kwa baadaye yanaweza kupelekea kupoteza uhai. Tubwana letu kwa siku ya leo linaishia hapa. Tukutane tena siku nyingine kwenye kigongo kingine. Chao.